Binti, bila shaka wewe ni Nurati. Kweli si kweli? Likatalaboshi. Likatalabasata. Sikiliza binti, na ninavyokuona na nikikutazama katika jicho la kinabii, naona kabisa huku ulikotoka umepigwa vya kutosha na umefukuzwa shule, si kweli?
Kweli.
Likatalaboshi la masatana la kitani. Sikiliza, wewe umechezewa, nyota yako imechukuliwa, na wewe nataki hapa, yani ninapozungumza hii leo ilitakiwa umeshamaliza form 4. Kweli sio kweli? Likatalaboshina la kitani. Oh my God. Sikiliza, unaongea na nabii. Mimi nakuweza kukufanyia unabii, na ninavyokutazama nyota yako ilichukuliwa pale tu mara baada ya wewe kuzaliwa, na ulizaliwa kijijini kwa babu yako mzaa baba na bibi mzaa babu yako alikuwepo maeneo yale. Ukweli uongo?
Kweli.
Sikiliza binti, alafu inaoneshwa baba na mama yako wametengana, hawakai pamoja. Uongo ukweli?
Kweli.
Likatalaboshi likatana la kitani. Sikiliza binti, mimi naweza uwezo wa kukufungua. Inaonekana umefungwa na inaonekana kabisa nyota yako imezikwa mahali fulani, ndio maana hata shule unatamani kuacha, na inaonyeshwa kabisa usiku wa kuamkia leo umeota ndoto, upo kitandani, umelala na kijana, mnafanya mapenzi kwenye kitanda kidogo kidogo. Uongo ukweli?
Kweli.
Unajini mahaba wewe. Sikiliza nikwambie binti, nipo tayari kukusaidia kama mtumishi. Je, uko tayari kusaidiwa wewe?
Nipo tayari.
Likatalaboshi laba satana la kitani. Asante Yesu. Kifua changu kimejaa upako, kifua changu kimejaa miujiza. Je, hapa ni mazingira ya nyumbani? Upo mbali na nyumbani, si ndio?
Ndio.
Sogea kifuani kwangu hapa. Sogea, usiogope, usiogope. Likatalaboshi lakatalaboshi. Jesus. Jesus.
Tulia.
Jesus. Vipi? Mbona unanisukuma binti?
Ndo nabii? Kunishikashika hivyo ndo nabii au?
Mimi hapa nataka nikuoneshe nyota yako. Kifua changu kimejaa upako, kifua changu kimejaa miujiza. Utafaulu vizuri na shule utamaliza, na vyuo vikuu utasoma. Yaani vyuo vyote vya Tanzania utavisoma, utamaliza. Uko tayari?
Sipo tayari.
Sio, tumalizie. Si uko mbali na nyumbani umesema?
Sina shida. Sina shida.
Binti sio mkali. Tambua unaongea na mtumishi wa Mungu. Na ukiwa na mtumishi wa Mungu na wewe unatakiwa uongee kimungu Mungu. Umenielewa? Tuendelee na ibada.
Usinishike.
Likatalaboshi. We binti. We binti. Njoo pokea unabii.